Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Tuko kwenye Wafilipi mlango ule wa pili. Mambo ni mengi ya kuzungumza, muda nao ni mchache. Lakini jana nilianza kuchambua kukuonyesha kwamba kukubalika kwetu mbele za Mungu kunategemeana na utii wa Kristo mbele za Mungu, kwamba utii wetu sisi ni imani yetu kwa Kristo. Sasa najua ni eneo gumu kidogo watu kulielewa. Kwa hiyo leo nitaendelea kulichambua hapo hapo ili niweke ufafanuzi mpaka iweze kukaa sawa sawa. Na kimsingi ndo eneo ambalo Ibilisi anafanya vita kubwa zaidi katika fikra za Wakristo kuliko eneo lingine lolote. In fact sio Wakristo tu, katika watu wote. Kwa hiyo leo nitakuonyesha, nitaendelea kuchambua kuonyesha, na kipindi kinachokuja tutaangalia kama tutakuwa tukumaliza leo hii. Lakini kabla hatujaendelea, nataka nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini utakapoangalia video yote tunaomba uweze kushare pamoja na kulike. Lakini pia usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila post mpya inapokuwa imewekwa. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tuko kwenye platforms mbalimbali ikiwa ni pamoja na Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, CastBox, Anchor. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapoingia mle ndani tafadhali subscribe, lakini utakaposikiliza pia fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengine. Kumbuka kama ungependa kupata mafundisho ambayo ni marefu zaidi ya nusu saa, basi unayapata katika hizi platforms ambazo nimezitaja. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, na kimsingi ningekutia moyo zaidi uende kwenye Telegram kuliko kwenda kwenye WhatsApp, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge kwenye grupu la Mwanafunzi wa Kristo. Kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku. Ninakupa hongera sana kwa sababu kumbuka, siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Haitoshi kusikiliza mara moja. Kumbuka wewe una miaka 30, una miaka 40, umekuwa ukifundishwa vibaya, umeaminishwa vibaya. Haiwezi kabadilika hiyo hali kwa wewe kusikiliza message mara moja tu. Kwa hiyo ndio maana nakupa hongera sana. Lakini pia asante kwa kuhamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza. Lakini zaidi ya yote ninakupa hongera mno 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 kwa wewe kwenda na kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho umekisikia mwenyewe. Hakika unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye unafanya maombi kila siku kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Hakika maombi yako yanaleta tofauti kubwa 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 mno. Na kuhakikishia wala sio jambo la kusadikika kwamba siku utakaposimama mbele za Kristo ukaonyeshwa mavuno na matunda ya kazi yako, ukaonyeshwa nafsi ambazo zilibadilika kwa sababu ya maombi yako, utashangaa. Na kwa maneno ndio maana nakwambia endelea na kazi nzuri. Kumbuka tunapofanya maombi hayo unasimamia Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Wewe ambaye umesema kwamba yes, mimi nakuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Na ngoja niseme kitu kimoja. Kwa wewe ambaye hujafanya maamuzi ya kuwa partner, ngoja nikwambie watu wengi ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli ni watu ambao wameona ni fursa ya wao kutumia imani yao katika eneo la fedha na uchumi, kwamba wana exercise faith, wanatumia imani kupata hicho kiasi kila mwezi kwa ajili ya kutoa katika kazi ya Mungu, na kwa sababu hiyo inawasaidia kujenga imani yao katika maeneo yao mengine. Kwa hiyo wewe kama unasikiliza kila siku na unasikia fursa ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kwamba kuchangia, alafu unaogopa kutumia imani yako, wewe ni mwanafunzi wa namna gani? Mwanafunzi wa namna gani ambaye hataki kuingia kwenye mitihani? Mwanafunzi wa namna gani ambaye haingii kufanya testi? Kwa hiyo mimi ni kuchallenge, kama umekuwa unasikiliza kila siku, wakati umefika kwa wewe kuanza kutumia imani yako. Chagua kiasi chochote ambacho unasema yes, hichi hapa naona imani yangu inaweza kuniletea, na kuhakikishia hujajua furaha kubwa kama kujibiwa maombi yako. Unapochukua hatua ya imani alafu ukamwomba Mungu alafu akakupatia, na kuhakikisha uhusiano wako unakuwa mkubwa na Mungu. Yesu mwenyewe alisema kwamba hata sasa hamjaomba lolote, ombeni kwa jina langu nanyi mtapokea, ili furaha yenu ifurike, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa unawezaje ukawa unasikiliza kila siku tarehe 1 mpaka tarehe 30 every day, alafu unasikia kabisa kuna fursa ya wewe kuchangia injili, unaacha ku exercise faith yako. Sikwambii utoe kwenye mshahara wako, wengine ni wabaili mno. Ukiambia utoe kwenye mshahara ni bora ukafe, bora uende magereza kuliko kutoa kitu kwenye hela yako ukampa mtu mwingine. That much I know. Najua. Lakini tunachosema ni kwamba umejifunza injili, umejifunza neno, imani yako imejengeka. Uone kwamba ni wakati sasa hivi wa kuanza kutumia imani yako, kuchallenge, kutumia imani yako kumwaminia Mungu. Na ukishaweza kumwaminia Mungu kwa shilingi 5,000, 10,000, 30,000, 100,000 kwa ajili ya kupeleka kwenye injili, uone kwamba itakuwa imekujengea uhakika na uwezo wa kumwamini Mungu akupatie hela aidha ya kujenga nyumba, hela ya kununua gari, hela ya kulipa ada ya watoto, hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kama uthubutu kutumia imani yako kumwamini Mungu akupe hela kwa ajili ya kuchangia kwenye kazi yake, unawezaje ukathubutu kumwaminia Mungu akupe hela kwa ajili ya kununua kiwanja? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Basi baada ya kusema hayo, tuendelee na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Najua hiyo imeingia. Hiyo imeingia. Naona unatabasamu yani, na wengine mmenuna, na wengine mnataka kuleft. Usileft, usikimbie. Si, ili kusafisha kidondo lazima tukichokonoe kidogo. Twende kwenye Wafilipi mlango wa 2. Tunaendelea na kuangalia swala la utii wa Kristo, na kwa maneno nitaanza ule mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Wafilipi 2:5 hadi 8. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, anyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya utii wa Yesu Kristo mpaka mauti ya msalaba, na nikakwambia kwamba kukubalika kwetu sisi mbele za Mungu ni kwa sababu ya utii wa Kristo. Sasa nataka niendelee kufafanua kidogo na kuchambua, maanake ni concept, ni dhana ambayo kidogo ni ngumu kwa watu wengi kuielewa. Kwa sababu gani? Tumelelewa katika mazingira ambayo tumeaminishwa kwamba nafanya ili nipate, sio kwamba naamini ili kupokea. Si katika Agano la Kale nilikuwa natenda ili kupata, ninafanya ili kupata kutoka kwa Mungu. Katika Agano Jipya ninaamini ili kupokea. Kuamini ni nini? Lugha nyepesi ya kuamini ni kukubaliana. Kwa lugha nyingine, katika Agano Jipya ninakubaliana ili kuweza kupokea kitu. Kama nataka kitu kutoka kwa Mungu, lazima nikubaliane na kile anachosema. Nikikubaliana na kile anachokisema, basi napokea hicho kitu kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mlipona. Kwa hiyo nikikubali kwamba mimi nimepona kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu Kristo, then napokea uponyaji wangu. Ndo nakuwa nimepokea uponyaji wangu hivyo. Kwa hiyo napokeaje? Nasema Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wangu. Asante kwamba Kristo alipigwa ili mimi niwe mzima, ili mimi nipone. Na kwa sababu hiyo natangaza kwamba mimi ni mzima. Hata kama nasikia maumivu, nikifanya hivyo maana yake nilikuwa nimepokea ule uponyaji. So simple. Na ndio maana watu wengi wana miss it, wanakosa. Si wanataka vitu vigumu vigumu. Anataka aje aambiwe, mama, hii unatakiwa uvunje madhabahu. Hii madhabahu sasa ili uweze kuvunja inabidi uchukue bahasha uweke shilingi 300,000. Alafu ukishaweka 300,000 sasa na wewe mwenyewe ufunge. Alafu ukishafunga uvae magunia kwa siku 7. Alafu tukishafanya hivyo tutavunja madhabahu, itavunjika. Tunaendelea. Yesu ni Bwana. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Ngoja tufafanue kitu kidogo. Twende kwenye Warumi mlango wa 5, utaweza kuiona vizuri zaidi. Injili ni so simple rafiki. Injili ni nyepesi mno. Yaani ni so simple. Najua sielewagi kwa nini watu wakisoma Biblia hawaelewi. Wataalamu wenyewe walioandika Biblia wanasema kwamba Biblia imeandikwa katika namna ambavyo hata mtoto wa darasa la 3 ana uwezo wa kusoma Biblia na kuielewa. Lakini inabidi ufundishwe vibaya ili ushindwe kuielewa. Na kuhakikishia watu wamefundishwa vibaya kweli. Kwa tuende kwenye Warumi 5. Kumbuka tunaangalia habari ya utii wa Kristo. Tunatafuta kuona je, hiyo inavyosemekana kwamba mimi ninakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Kristo maana yake nini? Ama huo mchakato unakuwaje kuwaje? Tukienda kwenye Warumi mlango wa 5 Anafananisha, okay, ngoja niseme hivi. Anafananisha kama niseme huduma za watu wawili. Kuna habari ya Adamu na kuna habari ya Kristo. Tuko sawa sawa. Sasa ili kwa sababu nataka tulenge mstari wa 18 na wa 19, lakini ili tuweze kupata nini nasema context, nitaanza kusoma mstari ule wa 12. Nitaanza kusoma mstari wa 12, tutaenda mpaka mstari wa 19. Tuko sawa sawa. Warumi 5:12 hadi 19. Anasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Suppose anasema dhambi iliingia ulimwenguni. Maana yake ni kwamba kuna wakati dhambi ilikuwa haipo ulimwenguni. Tunakwenda sawa sawa rafiki, kwamba kama dhambi iliingia ulimwenguni, maana yake ni kwamba kuna wakati dhambi ilikuwa haiko ulimwenguni. Na anasema hiyo dhambi iliingizwa ulimwenguni na mwanadamu, iliingizwa ulimwenguni na mtu. Hajasema iliingizwa na ibilisi, imeingizwa na mtu, imeingizwa na mwanadamu. Tunakwenda sawa sawa. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi pasipo isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, naye iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo anasema kwamba Adamu ndiye aliyeleta dhambi ulimwenguni, na hiyo dhambi ya Adamu ikasababisha mauti kwa watu wote, hata wale watu ambao hawakufanya kosa kama la Adamu. Kwa lugha nyingine, Adamu ndio muuaji kwenye hii dunia. Sio kwa sababu ya chochote kile ambacho unakifanya wewe kila siku, lakini kwa sababu ya dhambi. Na waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema kwamba dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema kwamba dhambi ni uasi. Kwa kama Adamu aliingiza dhambi ulimwenguni, tunasema kwamba basi Adamu aliingiza uasi ulimwenguni, na huo uasi ukasababisha mauti. Kumbuka uasi wa nini? Ilisababisha mwanadamu amkatae Mungu. Sio Mungu aliyemkataa mwanadamu, ni mwanadamu ndiye aliyemkataa Mungu. Na kwa maana hiyo hata leo hii wanaomkataa Kristo, maana yake ni kwamba bado wanaendelea kumkataa Mungu. Kwa 14 anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ama zawadi ile haikuwa kama lile kosa. Sasa huu mstari wa 15 na wa 16 huwa lugha inakuwa ni ngumu sana kwenye tafsiri ya kawaida. Kwa hiyo naomba ni shift niende kwenye tafsiri ya neno. Hiyo mstari wa 15 na wa 16 niende kwenye tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno inasema hivi: lakini ile karama iliyotolewa haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa watu wengi walikufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, zaidi sana neema ya Mungu na ile karama iliyokuja kwa neema ya mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, imezidi kuwa nyingi kwa ajili ya wengi. Tena ile karama ya Mungu si kama matokeo ya ile dhambi. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, yani Adamu, ikaleta adhabu, bali karama ama zawadi ama kipawa, bali karama ya neema ya Mungu ilikuja kwa njia ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Sasa naruka tunaenda mstari wa 17, anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa hiyo anasema mauti inatawala duniani sasa hivi kwa sababu ya Adamu. Sio kwa sababu ya madhambi na maovu yamezidi duniani, no, ni kwa sababu ya Adamu. Hizi dhambi na maovu unayaona ni matunda ya ile dhambi ya Adamu. Ni kwa sababu ya asili ya dhambi ya Adamu inayotenda kazi ndani ya watu. Ndio maana unaona wizi, ujangili na kadhalika na kadhalika. Kumbuka kabla ya Adamu kuasi na yule nani yake yule pale bustani ya Eden, hakukuwa na uuaji, hakukuwa na uwizi, hakukuwa na uchawi, hakukuwa na kusengenyana, hakukuwa na umbea. Vyote hivyo vilianza baada ya Adamu na Eva kuamua kuasi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa anasema kwa lugha nyingine, mauti ilitawala hapa duniani kwa sababu ya Adamu, na leo hii uzima unatawala kwa sababu ya Kristo. Kwa bahati mbaya watu wanaaminia zaidi kwenye kazi ya Adamu ambayo ni dhambi na inaleta mauti, na makanisani tunahubiri zaidi kuhusu kazi ya Adamu ambayo ni dhambi, na kwa maana tunasababisha watu wanaendelea kufa kwa sababu imani huja kwa kusikia. Badala ya kuhubiri kazi ya Kristo na kuhubiri haki aliyoileta, na kwamba sasa hivi tunaweza kuishi katika uzima kwa sababu ya Kristo. Hatusisitizi kazi ya Kristo, tunasisitiza kazi ya Adamu. Badala ya kusisitiza kazi ya Mungu aliyofanya ndani ya Kristo, tunasisitiza kazi ya shetani aliyofanya ndani ya Adamu.
Nenda kwenye makanisa yote, asilimia 99.9999999 yamenyenyua na kukuza kazi ya ibilisi ndani ya Adamu kuliko kukuza kazi ya Mungu ndani ya Kristo. Na wanapotokea watumishi wachache kama wakina Huruma Gadi wanaanza kusisitiza na kukuza kazi ya Mungu ndani ya Kristo, wanaitwa wakuzimu, wanaitwa Freemason, wanaitwa waasi, wanaitwa baba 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 baba. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ibilisi anawatumia watumishi wengine na Wakristo wengine kama vyombo vya propaganda. Lakini nakwambia kitu moja, kweli siku zote lazima ishinde. Kwa hiyo tunaendelea mstari wa 18. Anasema basi tena kama kwa kosa moja la Adamu watu wote walihukumiwa adhabu ya kifo, kadhalika kwa tendo moja la haki la Kristo watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa hiyo kosa la Adamu lilileta mauti, ndio, na haki ya Kristo ikaleta uzima. Alafu mstari wa 19 anasema hivi, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, nani huyo? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Haki maana yake nini? Haki ni kukubalika mbele za Mungu. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo anasema mstari wa 19, angalia, anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, nani? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, na dhambi inasababisha nini? Mauti. Anasema kadhalika kwa kutii kwake mmoja, nani? Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa lugha nyingine, wameingizwa katika hali ya kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Sasa nisikilize vizuri. Kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili, rafiki, wewe ulikuwa ni muasi. In fact, ngoja nikwambie siri moja. Wewe ulikuwa ni dhambi yenyewe yani. You were sin personified. Wewe hapo unaniangalia nini? Wewe unanisikiliza unashangaa nini? Wewe ndio ulikuwa dhambi mwenyewe. Yaani tungetaka kuiona dhambi ilibidi tukutafute wewe. Maana yake wewe ndio ulikuwa sura ya dhambi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mzao wa Adamu. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe sasa hivi ni sura ya haki. Watu wakitaka kuona haki inavyofanana, wakitaka kuona utakatifu unavyofanana, wakitaka kuona ukamilifu unavyofanana, inabidi wakuangalie wewe. Unasema nani mimi? Yeye wewe, nazungumza na wewe. Unaangalia pembeni nini? Wewe, kwa sababu umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa, hauna lawama. Kwa hiyo tukitaka kujua ukamilifu mbele za Mungu ulivyo, inabidi tukufuate wewe. Unasema ni mimi? Yeye wewe umezaliwa mara ya pili. Unasema haiwezekani mwalimu, wewe unijui tu. Sawa, najua unavuta sigara pamoja na kwamba umeokoka. So si unataka uanze kuaminia sawa sawa. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Na kosa la watu wengi, tatizo la watu wengi ni kwa sababu wanaamini vibaya. Kwa nini wanaamini vibaya? Wanaamini vibaya kwa sababu wanafikiri vibaya. Ndio maana tunaleta hivi vipindi. Si sababu kwamba umeokoka na bado una struggle na mambo fulani fulani, ni kwa sababu umekataa kuamini vizuri. Kwa hiyo hapa anasema ulikuwa mwenye dhambi kwa sababu ya uasi wa Adamu, na leo hii umekuwa mwenye haki kwa sababu ya utii wa Kristo. Kwa hiyo bila utii wa Kristo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Hakuna. Hakuna. Unajua wengine hamjui historia ya kanisa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Martin Luther. Martin Luther alikuwa ni Mkatoliki, Mkatoliki safi kabisa. In fact kabla ya kwenda Katoliki alikuwa ni mwanasheria. Alafu akasikia wito ndani mwake, kwa hiyo akaamua kwenda kusomea upadri. Alafu akiwa katika huo mchakato, na alikuwa na matatizo sio kidogo. Alafu siku moja wakati amemkosea Mungu, akawa katika kuna kitu anaita penance. Penance maana yake ni kwamba kutubu, ama kutubu kwa kujiumiza, kwa kujisulubu. Kwa hiyo wakati anatembea na magoti ili kuomba msamaha, na magoti yamekatika, yamechubuka, damu zinatoka, anateseka. Alafu akajiuliza, hivi kujitesa kote huku kunalipa nini? Kwa hiyo akaenda kwenye Biblia kusoma. Alafu akaja akakuta haki tunaipata kwa imani, sio kwa kuchubua magoti. Haki tunaipata kwa imani, sio kwa kufunga, kukaa na njaa. Haki tunaipata kwa imani, sio kwa kutoa chochote. Haki ni zawadi, haki ni zawadi, haki ni zawadi. Tunaipata haki kwa sababu ya utii wa Kristo. Ndio Martin Luther akaleta mageuzi. Ndio leo hii wote wanaojiita wa Protestanti, I don't care whether ni Mluteri, ni Mwangli, ni Moravian, ni sijui ni Mennonite, sijui unajiita Mpentecost, unajiita MTAG, unajiita MAGT, unajiita wote ukitoa Katoliki, wote hao ni chimbuko la Martin Luther.
Alafu leo hii cha ajabu, hao hao ambao muasisi wao ni Martin Luther, leo hii ukiwaambia kwamba haki inapatikana kwa imani wanasema ni waibilisi. Wakati ukisikiliza liturujia ya kwao wakati wanaongoza ibada, liturujia nzima inakiri kwamba tumeokolewa kwa neema, tunapata haki kwa imani, hamna liturujia nzuri kama hiyo. Unasema umejuaje mwalimu? Mimi nimekulia huko. Nilibatizwa mimi mwaka 73, wewe ulikuwa wapi? Lakini wanasoma wanachokisoma wakiamini. Wakati msingi mzima wa Protestanti ni kwamba haki inapatikana kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Kwa nani? Imani ambayo inaelekezwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba utii wa Kristo ndio umesababisha mimi na wewe tuwe na uhusiano mbele za Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na kwa maana hiyo sasa, ninapomtii Kristo, kwa maana kutia imani yangu kwa Yesu Kristo, inasababisha mimi nizaliwe mara ya pili. Ninapozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba asili ile ya dhambi iliyokuwa ndani mwangu inang'olewa, inaondoka, kwa sababu ninakuwa nimekuwa kiumbe kipya ambaye ana asili mpya ambayo ni asili ya haki. Na kwa maana hiyo matunda ya haki yanaanza kuonekana. Sasa inawezekana umezaliwa mara ya pili na matunda yanaonekana kwako sio ya haki, ni matunda ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu haujafundishwa kufikiri sawasawa na asili yako mpya. Bado unaendelea kufundishwa kufikiri sawasawa na asili yako ya zamani ambayo haipo tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Asili yako ya kale, maana yake asili ya dhambi na mambo yake mabaya, vyote vilishaondoka. Sasa hivi una asili mpya, lakini kwa bahati mbaya haujafundishwa. Na ndio maana kila siku umekuwa una struggle, unapata shida, unadhania umeaminishwa kwamba uhusiano wako wewe na Mungu unategemeana na mwenendo wako wewe. Na kwa kuwa mwenendo wako wewe ni noma, mwenendo wako wewe ni hatari, ni kimeta, unajua kabisa humfurahishi Mungu. Ndio maana kila siku unakaa unalia. Sikiliza, tunapata uhusiano mbele za Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote kwa sababu ya utii wa Kristo, sio kwa sababu ya utii wetu sisi. Sisi kazi yetu ni kutia imani katika kile ambacho Kristo amekifanya. Ngoja nikusaidie kitu kingine ili uweze kunielewa tu kwa akili nyepesi. Anasema, angalia tuko Warumi 5:19. Nataka utumie akili kidogo. Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Ngoja nikuulize swali. Kabla wewe hujazaliwa mara ya pili, wewe ulikuwa umeingizwa katika hali ya kuwa mwenye dhambi na nani? Na Adamu. Ngoja nikuulize, ulifanya nini ili kuwa mwenye dhambi? Ulifanya nini ili uingizwe kwenye kundi moja la mwenye dhambi na Adamu? Huna lolote ulilolifanya zaidi ya kuzaliwa. Huo ndo mchango pekee, na hata huko kuzaliwa kwako mwenyewe wala hakukutokana na wewe. Wako waliokaa wakaamua kwamba utazaliwa. Wazazi wako walikaa, inategemeana sio kama ilikuwa ni kwa sababu ya kwenye ndoa ama walikuwa wameenda kwenye mbege kilabuni alafu ikawa bahati mbaya, it doesn't matter, lakini ukazaliwa. Na ulivyozaliwa wewe, manake automatically ukawa wewe ni mwenye dhambi, sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Hali kadhalika ulikuja ukahubiriwa Injili, ulipoamini ukakubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo leo hii wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele za Mungu, sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya, kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya nini sasa hivi? Unatakiwa ujifunze nini umekipata, nini umekuwa baada ya kuzaliwa mara ya pili, ili uweze kuenenda sawasawa na hivyo ambavyo Kristo amekufanya ukawa. Si, wewe ulifanywa na Adamu kuwa mwenye dhambi na Kristo naye amekufanya wewe kuwa mwenye haki. Shida tulionayo kwenye kanisa ni kwamba watu wamezaliwa mara ya pili, wao sasa hivi wana asili mpya, wana asili ya haki. Badala ya kufundishwa kama watu wenye asili mpya, asili ya haki, bado wanafundishwa kana kwamba wao wana asili ya dhambi, bado wana asili ya Adamu. Na ndio maana Wakristo wengi wamechanganyikiwa. Oya, wewe unadhani kwa nini watu wengi wakiokoka wanachanganyikiwa? Kwa sababu ni confusion. Sijui unanisikia ninachokizungumza. Ni confusion. Okay, nataka nikupe challenge. Wewe unanisikiliza, inawezekana unasikiliza kwenye redio na wewe unasikiliza kwenye mtandao wa kijamii. Nenda kasikilize redio zetu hapa Tanzania, sikiliza watumishi ambao wanahubiri, uone kama kuna mtumishi anaweza kuongea zaidi ya dakika 10 bila kujichanganya mwenyewe, bila kujigonga. Dakika moja atakwambia Mungu anakupenda, dakika 5 baadaye atakwambia Mungu ana hasira na wewe. You see? Wote wako confused, hawawezi akazungumza straight. Nenda pita kwenye mafundisho yangu yote, zunguka, anza na mafundisho yangu tangu ya mwaka 2010 naanza kufundisha. Hutaka ukute sehemu imegongana. Siku zote tunanyosha. Hutaka ukute dakika moja nimekwambia Mungu ni mzuri, alafu dakika 2 baadaye nimekwambia Mungu ni mbaya. Never. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufikiri kwangu kumebadilika, nafikiri sawa sawa na asili mpya ya haki ambayo ni zawadi niliyoipata kwa sababu ya utii wa Kristo.
Ndivyo ambavyo na wewe unatakiwa ufikiri, na ndio maana tunakufundisha ili uweze kufikiri namna hiyo. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Wewe sasa unatakiwa ufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Na kama unanisikiliza na unasema mimi nataka kufikiri kama Kristo badala ya kufikiri kama Adamu, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala kila eneo la maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Ninakupa hongera rafiki, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.